Sasa tudunde viwanjani. Fainali ya dimba la Europe Day la kaunti ya Nairobi zimefanyika leo. Mwanahabari wetu wa maswala ya spoti Duncan Mutua alipiga kambi katika uwanja wa shule ya upili ya Upper Hill na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jumla ya timu 64 kutoka kaunti ya Marsabit, Homa Bay, Kilifi na Nairobi zikiwa zimeshiriki dimba la Europe Day. Nane pekee zikiwemo nne za wavulana na nne za akina dada ndizo ambazo zimejikatia tiketi ya michuano ya kitaifa ambayo itaandaliwa katika uga wa Ulinzi Complex tarehe 17 mwezi huu.
In each county you have a lot of enthusiasm, but each county is very, very different. So the feel in the county, the audience, it's special. Each county is very special.
Kaunti ya Nairobi imeshuhudia burudani ya soka katika uwanja wa shule ya upili ya Upper Hill wikendi hii ambapo timu 16 zilimenyana kutafuta mshindi ambaye ataiwakilisha Nairobi kwenye fainali za kitaifa.
We have seen a lot of talented kids, a lot of talented players, both boys and girls. And I think so far it's been amazing.
Kwenye fainali ya akina dada, Dagoretti Mixed iliwazidia nguvu akina dada wa Huruma na kuwachabanga mabao 4-0, mabao ya Dagoretti yakifungwa na Epenina Wairimu, Rispa Atieno na Fila Hayesi.
Tournament imekuwa poa, tumeenjoy. Toka jana tulikuwa tunapiga watu mabao venye inawezekana.
Fainali ya wanaume ilishuhudia upinzani mkali ambapo matokeo yaliamuliwa kwenye mikwaju ya penalti, ambapo shule ya upili ya Highway waliibuka na ushindi baada ya kuwachabanga Waledi kwa penalti 7-6.
Kenya tu watu wanatarajia watu wa Nairobi. Sisi tutabeba, tutajaribu ile yetu ile tunaweza, tuwabebe, tufike hadi finali tuende tu.
Baada ya timu 64 kushiriki kwenye dimba hili ya Europe Day, sasa macho yote yatakuwa yanaelekea katika kaunti ya Nairobi ambapo fainali za kitaifa zitakuwa zinaandaliwa tarehe 17 mwezi huu. Duncan Mutua, TV47 Michezo.